Haya, sawa. Mimi ninaomba tu kwa unyenyekevu ya hali wa juu, kwa hali wa juu ya kwamba mtani pia tu nafasi niseme pointi yangu bila kelele. Sina matusi na sina ukabila. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nataka kuambia Mheshimiwa Atwoli, kama kuna mzee mjinga, kama kuna mzee kumbafu, kama kuna mzee takataka, kama kuna mzee ovyo, Francis Atwoli.
Eyawa. Eyawa.
Narudia tena, kama kuna mzee takataka, kama kuna mzee mjinga, kama kuna mzee miofyo, ni Mheshimiwa Atwoli.
Eyawa. Eyawa.
Huyu ndiye Atwoli juzi
Ngisimbo moshi. Tonga mama ko simu tonga.
alimpigia Salasya, akamwambia Salasya ya kwamba mimi nataka ya kwamba usiongeleze wazee vibaya, ati mimi mambo ya Raila Odinga wachana nayo.
Nani amechukua simu yangu?
Gachagua nani? Mheshimiwa Salasya hapingi Raila Odinga. Salasya anapinga yale matamko ambayo Mheshimiwa Prime Minister alikuwa anatamuka ya kwamba itolewe CDF, nitolewe KeRRA. Salasya akamwambia kama hizi ndio zinafaidi wananchi, sasa ikitolewa tutafaidika wapi kama wabunge? So Atwoli atawaambia unajua lazima utusikize wewe. Atwoli hakuna kijana wala kusikiza wewe kumbavu zaidi. Wewe ni mzee mjinga zaidi. Hatunaambia Salasya akusikiza, anakusikiza kwa jinga hali gani?
Hakuna matusi.
Kwa Atwoli. Watu si wewe. Atwoli mjinga. Atwoli wewe amefanya wafanyakazi hapa wanateseka Kenya. Huyu Atwoli mjinga huyu mmoja huyu. Anafanya wafanyakazi wanateseka. Then huyu mjinga na tumbo kubwa anatuambia tuongeze Ruto term. My friend Atwoli, punguza bangi, punguza pombe, punguza chang'aa na jaba.
Jaba. Yes.
Wakenya si wajinga. Kama kuna mwanasiasa mkora na kama kuna mzee mjinga, Francis Atwoli. Na nitasema vile ujinga Atwoli yako.
Eyawa.
Hapa industrial area watu wengi ambao ni wafanyakazi ambao ni Wakenya wenzetu wanaumia kwa makampuni ya Wahindi na Machinese na wazungu, na kuna Atwoli jinsi anazotetea wafanyakazi. Then huyu mjinga anatuambia tuongeze Mheshimiwa Rais term limit ndi ya kuvuta bangi ama ya kutuibia. My friend Atwoli, Kenya sio shamba ya Atwoli. Kama Atwoli anataka Ruto ongezewe term, aende ongezewe term kwa kule Usero kwake kina Atwoli huko. Si hapa Kenya yetu. Lazima Atwoli tuambie, huyu ndio jamaa ni corrupt. Atwoli amekwamilia COTU. Atwoli amenunua wale viongozi wa COTU, ndio maana anachaguliwa unopposed bila kupingwa. Huyu jambazi huyu. Huyu jambazi huyu juzi ilipelekwa mswada kule Senate ya kubanduliwa baada ya 2 years inachaguliwa. Huyu jambazi anaenda kuonga kina Senate ndio hiyo sheria isipitishwe. Tunataka kuambia Atwoli, tutakukimbiza hadi kwa nyumba yako, hadi kwa bedroom yako. Ndio ujue kwamba hii Kenya sio ya mama yako, Kenya ni ya mama yetu.
Eyawa.
Hatuwezi kubali. My friend, vijana toka kwa jinga ati Atwoli ukinyal. Punguza bangi kijana, kijana we pia. We kijana, mtu anakuibia we unalia hapa. Bana, kama hujaajiriwa industrial area, wewe ni mtu mjinga sana kukuja kupiga hapa mdomo atuambia Atwoli hawezi. Hatuweza, tutaweza Atwoli, wewe ndio kumbafu bwana. Kama hii wafanyakazi wanaumia, wewe unaniambia nini? Mimi ndio nimekuwa mtetezi wa wafanyakazi, Atwoli anakula pesa yetu. Wewe unakuja tuambia ujinga hapa bwana. Wakenya tuchanuke akili zetu. Watu kama Atwoli hawafai kukua katika kwenye madaraka mahali popote. Waizi, wakora, wanyang'anyi sana.
Walegola, walegola.
Atwoli hawezi tetea Mkenya. Kama Atwoli ni kiongozi na kuna uongozi ndani wake, enda Khwisero mahali Atwoli anatoka. Uende uangalie barabara uone vile anakaa. Maram Road. Na huyu jamaa kuna connection. Ruto anamjua, anajua Uhurukenyatta the former president, kila mtu hadi Kibaki. Huyu jamaa hawezi tengeneza barabara naenda Khwisero kwake. Hawezi. Then wewe unatuambia hapa hatuwezi hatutatoa Atwoli. Sisi ndio wafanyakazi na sisi ndio Wakenya. So ukija hapa waje kutuambia kile akili ya wazee. Kama kuna akili ya wazee enda kulamba Atwoli huko matako yake. Si hapa kwetu.
Eyawa.
My friend, kwani tumecolonize na wazee? Tumefika mahali hatu wewe huwezi jiongelea. Wewe unaona Atwoli ni unakula ni ati nini Atwoli anakusaidia? Wewe unatuambia Atwoli hatuwezi toa Atwoli. Atwoli anakusaidia nini?
Hakuna.
Atwoli anasaidia Mkenya na nini?
Hakuna.
Wafanyakazi wanadhulumika na Ruto, Atwoli anapiga makofi ya kwamba Ruto Euro hatuna pesa. Yeye anaongwa na Ruto ndiye ananona tumbo, mfanyakazi anazidi kukonda. Wakenya tuamuke. Watu kama Atwoli wanafaa kufurushwa hii Kenya. Watu kama Atwoli hawafai kukaa kwa hii nchi yetu.
Watu kama Atwoli wanafaa wafai hata kuishi kwa hii Kenya yetu bwana. Then kijana barubaru kama mimi, then ananiambia mnajua hamwezi Atwoli. Wewe ni kumbavu sana wewe kama ni kijana kiasili. Wewe ni kumbavu.
Hawa.
Narudia tena, wewe ni mjinga hali ya juu.
Hawa.
Juzi wa Atwoli NHIF imefurushwa hapa. Atwoli amenyamaza kwa sababu ameongwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hawezi ongelea NSSF. Hapo ndio pesa kina Atwoli wanakula.
Walikula, walikula.
NSSF ndio pesa kina Atwoli wanakula hii Kenya kama hujajua.
Walikula.
NSSF. Hapa Tasia akina nani waliuza hiyo shamba? Si ilikuwa shamba ya NSSF? Si Atwoli ndio wameuza? Ama hiyo hamjui wa Kenya? Mnadanganywa akina Atwoli. NSSF ni hii shamba ya NSSF nani ameuza? Nyayo Estate akina nani wameuza? Si akina Atwoli. Si ni shamba ya NSSF? NSSF ni akina nani? Si ni wafanyakazi wa umma? Sisi kama wadogo. Then unatuambia hapa wewe huwezi ishi Nyayo Estate na ni pesa yenu akina Atwoli ndio wanajenga na estate. Yaani hamna akili, bado mnapiga Atwoli makofi. Watu kama Atwoli wanapaa kurushiwa mawe wakufe.
Hawa.
Ni nini mnatuambia hapa Kenya bwana? Tutakuwa slave hadi siku gani? Tutakuwa watumwa hadi siku gani? People like Atwoli is useless people. Useless.
Waende.
Very useless people.
Bloody fucking.
Then kijana mwenzangu, ati wewe umeshindwa na kuangalia kule mbele, unataka kulamba makalio ya wanasiasa.
Fucking.
Unatuambia unajua hatuwezi. Huwezi kwa sababu gani? Atwoli amefanya Wakenya wamekuwa maskini. Atwoli wamefanya wafanyakazi wa Kenya wamekuwa maskini zaidi. Kama kuna mtu amefanya wafanyakazi wakuwa maskini, Francis Atwoli, mkora, jambazi, mwizi, sensi sana.
Jambute.
Ndugu yangu wa Kenya, wakati imefika kama wananchi tukataa Francis Atwoli. Na hii nataka kuambia Atwoli. Nataka kuambia Atwoli bila kukuficha. Najua uko na pesa. Na kama ni gunsu uko nayo. But siwezi nyamaza wakati buroka, muizi, mnyang'anyi, mdhulumu amana dhulumu wafanyakazi anatuambia sasa tumfuate. My friend, nataka kusema ya kwamba without fearing ya kwamba Atwoli must go. Atwoli must go. Mahali imefika. Atwoli must go. Atwoli must go. Hatuwezi kuwa tunadhulumika, tunatesekwa, hata wafanyakazi wanateswa. Enda university wamegoma. Ni nani amesimamia COTU? Si Atwoli. Kwa nini azungumuzi? Kwa sababu wajukuu wa Atwoli wanasoma Amerika, wajukuu wa Atwoli wanasoma German, wajukuu wa Atwoli wanasoma UK, wajukuu wa Atwoli wanasoma Russia. Wewe ndugu yako, mama yako na dada yako wanasoma hapa university hapa Kenya. Atwoli hana haja, anasema wacha wakumbavu wao wazidi kuteseka. Pesa ya university wanaiba, serikali inaiba inapea Atwoli. Ndiye Atwoli anyamaze. Then wakakuja hapo unatuambia tupige Atwoli makofi. Vijana tuchangamuke. Wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Tuchukue sheria mkononi mwetu, tuondoe waizi waende nyumbani. Mambo ya Gachagua. Nataka kuambia wale.